Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote ndugu zangu, sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee nabii wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na manabii wake Mwenyezi Mungu wote ambao aliwatuma katika ulimwengu huu kuja kufundisha utaratibu wa namna gani mwanadamu anapaswa kuishi kwa kufuata misingi ya Mola wake, na akamfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiye nabii wa mwisho kabisa katika manabii na katika mitume. Na ndugu zangu, kama ambavyo kichwa cha habari kinazungumza ni kwamba kuna watu leo wana jinasibisha ya kuwa ni katika watu ambao wanafuata nyayo za waja wema waliotangulia, almaarufu kwamba wale ambao wanasema wanawafuata salafi swalih, wale waja wema ambao waliishi katika njia ambayo imenyoka. Lakini watu hawa kwa leo wamekuwa ni kama kirusi katika Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaendelea kuwapumbaza Waislamu kwa ujumla kwa kuwaaminisha ya kwamba haya maisha ambayo tunayaishi saizi ndiyo maisha sahihi, maisha ambayo ni sawa, na kwamba tunasubiri kufa ili tuingie katika pepo, jambo ambalo si kweli, kwa sababu uhalisia wa maisha ambayo tunayaishi kwa sasa, yani tukiyalinganisha katika uzani kwamba maisha ambayo tunayaishi sisi leo na maisha ambayo walikuwa wakiishi maswahaba ni vitu viwili tofauti tofauti kabisa. Tunaishi katika kipindi kigumu sana, kipindi cha fitna za Masihi Dajjal. Dajjal kashaeneza uovu dunia nzima saizi. Dajjal kashafanikiwa kuwaingiza wanadamu wote katika mfumo wa kula riba kupitia hizi mfumo huu wa pesa za karatasi. Ndio maana Mtume SAW anasema katika Sunan Ibn Majah ya kwamba zitawajia watu zama ambazo hapatakuwa na mtu juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa atakuwa anakula riba. Hichi kipindi ndo tuko nacho. Dajjal kashafanikiwa kutuingiza katika hichi hii dhambi ya kula riba, na tunafahamu madhara yake. Allah anasema atakayekula riba basi ajitangazie vita na yeye. Sasa hawa watu wanaendelea kuwaaminisha Waislamu ya kwamba tupo katika haki, tupo sahihi. Ukiangalia dunia ambayo tuko nayo leo hii, utawala uliopo katika maeneo mbalimbali ni utawala ambao Mwenyezi Mungu hautambui, ikiwemo sisi Tanzania hapa. Mfumo ambao tuko nao ni mfumo wa kipagani, haumtambui Mwenyezi Mungu kama ndiye Al-Hakam au ndiye Al-Malik, mtawala, mtoa hukumu, mpanga taratibu, au haumtambui Mwenyezi Mungu kama ndiye Rabbul Alamin, Mwenyezi Mungu kama ndiye Mola mlezi. Kawaida mlezi huwa anapanga sheria, anapanga taratibu za watu wataishi vipi. Ndio maana anatuambia katika Suratul Maida aya nambari 44, anamwambia Nabii Musa alayhi salam akimwelezea kwamba tuliteremshapo sisi Taurati, Injili na vitabu vinginevyo huko nyuma, na wale ambao wanaishi au hawahukumiani kwa yale ambayo Mola wao aliwateremshia, hao ndiyo madhalimu. Hasa kipindi kama hichi ambacho mimi nawe tupo ndani yake, bado kuna watu wanakuja wanatuambia kwamba tupo katika hali sahihi, hali ya kuwa maisha ambayo tunaishi Mwenyezi Mungu hayamridhishi. Tuambiane ukweli tu, maisha ambayo tunaishi ambayo yamejawa na kila aina ya uchafu. Leo Sheikh, unaweza ukatoka hapa leo ukawa na imani safi, umeenda kuswali msikitini, umeswali, umemaliza, umetoka. Kitendo cha kutoka tu nje tayari imani inapukutika. Ndio maana Mtume akasema kuna kipindi kitafika mtu ataamka muumini, atalala kafiri. Yaani inakuwa hivyo yani. Yaani mtu unatoka umekaa vizuri, lakini umepita pale, shehe wangu, hakuna kitu ambacho kinakula imani kama ambavyo kuni inakula inaliwa kwenye moto, kama ambavyo moto unakula kuni. Hakuna kitu ambacho kinatafuna imani zetu kama kuweza kutazama maeneo ambayo yapo nje, yani hayafai kwa wanawake. Hasa kitu kama hichi leo katika mujitama wetu hii ni hakiepukiki na kimejaa, kimetahamaki kila maeneo. Kimetahamaki kila maeneo. Ndugu zangu katika imani, nilikuwa nazungumzia hili swala nikasema leo lazima nilitoe, nilizungumze kwa watu waweze kulifahamu. Tunaishi kipindi cha hatari, kipindi ambacho leo hii fitna, yani hakuna dhambi ambayo wewe unaijua duniani hapa haifanyiki. Tena madhambi makubwa makubwa ambayo leo yanafanyika katika mgongo huu, yani yale makubwa tena bila hata aibu, bila hata uoga, watu hawaogopi, hata Mola wao hamuogopi. Dhambi za ushoga zinafanyika kubwa kuliko ni dhambi ya hii ya shirki.
Ndugu zangu, kitu ambacho mimi ningependa leo kuzungumza ni kwamba jamani, tuambizane ukweli, watu tujue elimu ya wakati na zama kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Tukijua hivi, basi bila ya shaka hatutoweza kwenda pinde au hatutoweza kupingana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tutafuata maelekezo yake ni yapi. Tunaishi ndiyo katika utawala wa kipagani. Kuna watu wanasema kwa tufanyeje, tukapigane? Hapana, Qur'ani haijaelekeza kwa sasa hivi tuweze kupigana nao au kuleta fujo, kwa sababu anaye controller au mastermind aliyoko nyuma ya huu mfumo wa kiutawala ni Masihi Dajjal, na hakuna anayeweza kumpiga Dajjal isipokuwa Masihi bin Maryam. Ndio maana wengi ambao wameonesha kutaka kushindana naye tumeshuhudia safari zao hazikufika hata hatua tatu. Hatua ya kwanza, ya pili, mtu hayupo tena. Hatujawekeza tupigane nao kipindi kama hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza tofauti, Qur'ani na Sunna vinatuelekeza tofauti kabisa. Kwa kipindi kama hichi watu waelekezwe, wajue wapo wakati gani na nini ambacho wanapaswa kufanya. Tunashuhudia Nabii Yusuf alayhi salam aliishi katika utawala wa kipagani, lakini hakufanya dhambi ya shirki. Tunashuhudia Nabii Musa alayhi salam aliishi kwenye ufalme wa kipagani, lakini hakufanya dhambi, kwa sababu walikuwa wanajua wakati wako nao na nini ambacho wanapaswa kukifanya. Kitu elimu pekee ambayo itamfanya mwanadamu ajue yupo wakati gani na nini ambacho anapaswa kufanya, huwezi kuikuta katika vyuo vya Kiislamu vile vinavyofundisha sijui elimu za sheria, fiqh, sijui balagha, sijui nahau, sijui nini. Huwezi kuikuta hii elimu huko, wala huwezi kuipata kokote kule zaidi ya wewe kuweza kujifunza elimu ya tauhid. Hii elimu ya imani hii ambayo leo hatupo nayo, leo imekuwa ni adimu kama dhahabu katika misikiti yetu ya Kiislamu. Hii elimu inahusisha mambo ambayo hayaonekani. Ndio maana leo tunashuhudia vyuo vingi vya Kiislamu watoto wetu wanafundishwa elimu ya sheria, elimu ya fiqhi. Hii elimu inahusisha mtu kujifunza mambo yanayohusiana na mwili, mambo ya nje. Hii elimu hii ndio maana leo tunashuhudia tuna wasomi wakubwa wa sheria katika Uislamu. Wengi tunao wakubwa, lakini hawawezi kuzuia hata mtu asizini hapa. Ushoga unafanyika, hawana cha kufanya kwa sababu walichokisoma hakifanyi kazi. Unasoma sheria sawa, unasoma sheria sawa, lakini pakwenda kuitumia hamna. Kuna kijana mmoja amesoma, katoka chuo, kabobea katika fani ya sheria, kaiva vizuri sana, lakini alipofika mtaani, matendo aliyokuwa akiyafanya ni vitu viwili tofauti, kwa sababu alichokisoma na anachokwenda kukutana nacho mtaani ni vitu viwili tofauti. Ndugu zangu, kipindi kama hichi hapa, elimu ya imani, elimu ya tauhid ni muhimu sana, kwani itatusaidia sisi kuweza kujua tupo wakati gani, nini Mola wetu anatuelekeza tukifanye ili tuweze kufanikiwa. Lakini tukiendelea kujikita zaidi, sijakataza na sijaizodoa au kuisema vibaya elimu ya fiqh. Ni vizuri mtu kuwa nayo, lakini awali, kabla ya kuwa na hiyo elimu, kabla ya kuirithisha roho, kwanza tanguliza kuirithisha roho yako elimu ya imani. Tunashuhudia hata Mtume sallam alipopewa utume hakuanza kuwafundisha watu waswali, hakuanza kuwafundisha watu wanawake wajistiri, hakuanza kuwaambia watu mambo ya ajabu, yani magumu magumu ya sheria, ila alianza kwanza kuwafundisha tauhid, elimu ya imani kwa miaka 13 wakiwa pale Maka. Wakiwa pale Maka hapajawahi kushuka aya ya kwamba eti nyinyi swalini kwa lazima, acheni kula riba, acheni pombe. Yaani zile aya za sheria, hakuna aya iliyoshuka pale Maka ya sheria, kwa sababu watu walikuwa wanafundishwa kumjua Mwenyezi Mungu, elimu ya imani. Na Mtume anatuambia kwamba katika hichi kipindi cha zama za mwisho elimu itapotea. Elimu iliyozungumzwa hapo kwamba itapotea, ndugu zangu, sio elimu ya fiqh, Sheikh. Elimu iliyozungumzwa hapa ni elimu ya tauhid, elimu ya imani. Ndio maana leo tunashuhudia imekuwa adimu sana kuisikia katika misikiti ambayo leo tuko nayo. Elimu ya imani sio kumfundisha mtu akapigane. Elimu ya imani ni kumjua Mwenyezi Mungu, umjue. Ukimjua utajua namna ya kuzungumza naye, utajua namna nzuri ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kumuomba na kujua nini anakuelekeza kwa wakati husika. Lakini ukiwa umebobea katika sharia, ndio tunashuhudia leo watu wanaiswali swala ya leo kama sheria. Swala inaswaliwa dakika 5 imeisha, swala za 4G, kasi kubwa, spidi, dakika 5 swala imeisha. Leo tunashuhudia watu wanaswali swala kama sheria. Mtu anaingia msikitini anaswali, ikitoka tu salamu ya imamu kainuka kaondoka, kama alikuwa amelazimishwa kuswali.
Wakati mtu ukimaliza kuswali inabidi kidogo ufanye adhkari, sio kidogo, ufanye adhkari, umtaje Mola wako, utulie, ndio uondoke. Lakini leo watu wanapapara na maisha ya dunia. Mtu anaswali yani spidi spidi, na akimaliza anainuka anaondoka bila hata kufanya adhkari. Hii yote ni athari inayopatikana kutokana na kukosekana kwa elimu hii ya tauhid. Leo elimu kubwa ambayo ni maarufu katika Uislamu ni elimu ya sheria. Kwa ndugu zangu, hawa jamaa, hawa watu ni kama virus katika Uislamu, kwa sababu wanawaaminisha watu tu tunaishi katika maisha ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu, lakini uhalisia wake ni vitu viwili tofauti. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani ya kwamba katika Suratul Imran aya nambari 185, yeyote atakayefuata dini isiyokuwa Uislamu siku ya Kiyama atakuwa katika hasara. Ndugu zangu, tunapozungumza swala la dini, dini manake ni system, dini ni mfumo. Na dini zipo nyingi sana, nyingi sana. Kuna wapagani wana dini yao, kuna majusi wa dini yao, Mayahudi wana dini yao. Ndio maana kwenye Qur'ani katika Suratu Kafirun mwishoni tunaambiwa tuwaambie lakum dinukum waliyadin, kwamba nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu, kumaanisha kwamba dini zipo nyingi, lakini dini pekee au system, mfumo wa maisha pekee ambao Mwenyezi Mungu anauridhia ni Uislamu, mfumo wa Kiislamu. Unanielewa? Tunaposema neno dini manake ni system. Uislamu manake ni unyenyekevu kwa mfumo ambao yeye anauridhia ni wa Uislamu. Na ndio maana akasema katika Suratul Imran aya nambari 19 ya kwamba dini mbele ya Mwenyezi Mungu inayoridhiwa ni Uislamu. Na akasema akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aje yani aipiganishe, aishindanishe, aushindanishe huu mfumo ndo uwe mfumo mkubwa wa kuongoza wanadamu, kushinda mifumo mingine yote, kushinda dini zozote. Yaani Uislamu ndo usimame. Na Qur'ani imeletwa ili itawale, sio itawaliwe. Lakini kwa leo jinsi ambavyo tunaishi sisi leo, Qur'ani imetawaliwa, sio itawale. Ndio maana tunachagua baadhi ya aya tunazitekeleza, baadhi ya aya tunazipuuza. Allah naonya, anasema hivi, nyinyi kwa nini mnaamini baadhi ya kitabu na mnaacha baadhi yake? Tunachukua baadhi ya aya zile nyepesi nyepesi, simple simple, tunazitekeleza, zile zingine tunaziweka pending, pembeni. Hichi kitu kibaya. Ndugu zangu, katika hichi kipindi ambacho tuko nacho, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sisi kuweza kukimbia fitna. Ukirejea katika Sahihi Bukhari, hadithi katika kitabu al-Iman, Mtume sallallahu anasema ni katika imani muumini kukimbia fitna ili ainusuru roho yake. Na ndio maana tukaambiwa tusome Suratu Kafi aya 10 za mwanzo. Hatukuambiwa tusome tu kimaigizo maigizo, tukae hapa ni usome tu ile kama vile nanili unaimba mziki. Hapana, usome kwa imani. Ndio maana anasema atakayesoma Suratu Kafi kwa imani siku ya Ijumaa atakuwa ndani ya nuru ya Allah, na atakayesoma aya 10 za mwanzo atalindwa na Dajjal. Maana halisi ilikuwa ni kwamba tukisoma zile aya 10 za mwanzo, ukifika katika aya ya 9 katika Suratul Kafi, aya ya 9 ukifika pale Allah anaanza kuzungumza habari ya vijana wa pangoni. Wale vijana walikuwa wakiishi katika mfumo wa maisha ambayo ni ya kipagani. Sasa shiriki za kipindi kile zilikuwa watu wanajiita wao ndio miungu. Lakini sisi kwa kipindi tulicho nacho, shiriki nayo imekuwa updated kulingana na zama ambazo leo tuko nazo. Tunasema zama za utandawazi. Shiriki nayo imekuwa ni ya kitandawazi. Ndio maana Mtume anasema na watahadharisheni na shiriki ambayo ni ndogo kama mdudu nguli. Yaani ndogo, haionekani kirahisi, imefichikana sana. Shiriki za leo ni za kiutawala. Mtawala hajiiti yeye Mungu, lakini anachokifanya kile kinasimamia nafasi ya Mungu. Na tunashuhudia leo athari ya Uislamu haipo. Ndio maana watu tunaswali kwa amani, tunafunga kwa amani bila shida yoyote, sababu tumekuwa ni wingi wetu umekuwa hauna madhara kwao, ni kama vile mdudu nyumbu, kwa sababu na sisi nyoyo zetu zimekuwa ni kama zao. Yaani sisi Waislamu nguzo yetu kubwa ni nguzo ya imani, inabidi tushikamane nayo. Lakini sisi na sisi leo tumetoka huko, hatuko huko, tupo kama wao. Ndio maana tuko katika hali kama hiyo, hatuna madhara makubwa kwao, ndio maana wanatuacha. Kwa ndugu zangu, dini Dini ni mfumo wa maisha. Inaposemwa atakayetafuta dini isiyokuwa Uislamu, maana yake atakayetafuta kuishi maisha ambayo ni ya nje ya Uislamu, huyu mtu atakuwa katika hasara siku ya Kiyama. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba mimi niko mbali na Muislamu anayeishi kwenye mji wa kipagani. Umepatana? Muislamu anaishi katika mji wa kipagani, mimi niko naye mbali sana. Maana kubwa ndiyo hii. Hasa kufuatilia leo mifumo yetu ya maisha ambayo tunaishi si maisha ambayo yapo katika Uislamu. Ni maisha ya kipagani, maisha ya kijahili. Mama Mtume anasema zitarajia watu zama ambazo ujahili utarudi. Ni maisha ambayo sisi tunaishi hatumjui Mwenyezi Mungu kama ndiye Mungu, yani mpanga sheria. Hatumpi nafasi yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Asr, hichi kipindi ambacho tuko nacho, basi wanadamu wapo katika hasara, tupo katika hasara, isipokuwa yule atakayekuwa na imani akahusia katika haki na akahusia watu kusubiri. Atakayekuwa na imani, tuelewe hicho kitu. Mtu hawezi kuwa na imani, mtu hawezi kuwa na imani pasina kusoma tauhid. Kwa ndugu zangu katika imani, watu wasichukulie kwa ubaya. Mimi nimezungumza kukumbusha kwa nafasi yangu. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Mwenyezi Mungu atuongoze katika hili, tuwe ni wenye kuchukua hatua. Watu wasichukulie kwa ubaya. Mimi nimekumbusha, sina chuki, sina shabiki wa kundi fulani, sipo kundi lolote katika makundi ambayo yapo, kwa sababu si lazima, kwa sababu Mtume aliposema ya kwamba umma wangu utagawanyika makundi 73, hakusema kundi lipi ndio litaingia huko, na wala hakusema ni lazima Muislamu awe kundi fulani, ila tu alisema yule atakayenifuata mimi. Kwa hivyo mimi najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Asante kwa kusikiliza durusi hili. Inshallah tukutane katika darasa zingine zijazo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.